Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Wanayanga wanakwambia kwamba wananchi, Jumatano hii kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union itakuwa siku yetu maalumu ya ubingwa na kupiga kura kwenye nani zaidi kwa wingi na kadri uwezo wetu utakapoishia. Spidi ya wenye nchi, twendeni tukawaonyeshe uwezo wa wenye nchi yao. Lakini pia kwa upande wa Haji Manara, ni mnukuu hapa, ameeleza naye pia kwamba Jumatano ya tarehe 15 mwezi wa 6 2022 ni siku yetu wananchi, ni siku ambayo tunaenda kutengeneza historia. Endapo kama tutapata matokeo, tutakwenda kushinda ubingwa wa mara 28. Sasa kuelekea mchezo huo, tayari kwa upande wa kocha Nasreddine Nabi ameweka wazi kikosi ambacho kitakwenda kuhusika moja kwa moja. Ni siku ambayo wanayanga watakuwa wanaifikiria zaidi, ni siku ambayo wanayanga wanaihitaji zaidi, ni siku pekee ya kutangaza ubingwa. Hiki hapa kikosi ambacho kitakwenda moja kwa moja. Nitakutajia idadi ya wachezaji hapa, lakini pia fahamu lineup itatoka siku ya kesho kwenye mchezo. Kwa hiyo nitakuwekea pia kikosi ambacho kitaanza moja kwa moja, lakini pia hii ni idadi ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika. Kwa upande wa magolikipa wako wawili, Abutwalib Mshery pamoja na Djigui Diarra. Upande wa mabeki, Juma Shaban, beki ambaye tayari amejiwekea nafasi ya kwanza kwenye kikosi, lakini pia Kibwana Shomari, Yasin Mustafa, Dickson Job hapa mabeki wa katikati, Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Ibrahim Bacca. Unaona kabisa kwamba ulinzi ndio ule ule, wachezaji ndio wale wale, wapo imara kweli kweli. Upande wa viungo, naona hapa kiungo Yannick Bangala kutoka huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Zawadi Mauya yupo pia kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo. Lakini pia Abubakar Salum Sure Boy, kiungo ambaye tayari amejitengenezea pia ufalme kutokana na namna ambavyo ametakata kwenye michezo ambayo amepewa nafasi. Lakini pia kiungo kutoka nchini Uganda Khalid Aucho naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo. Lakini pia Feisal Salum Toto naye yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo. Upande wa mawinga wa pembeni, Jesus Ducapel Moloko yupo kwenye orodha, tunafahamu ana msaada mkubwa kwenye kikosi cha Yanga. Hii ni kutokana na uimara wake mkubwa aliyokuwa nao. Dickson Ambundo yupo naye kwenye orodha baada ya kusimamishwa. Kwa upande wa kocha Nabi, akaona sasa kwa kuwa yeye mwenyewe amerejea na kuomba msamaha, basi akamrejesha kikosini. Hivyo kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union siku ya kesho atakuwepo. Faridi Maliki Musa tunafahamu tayari ameongeza mkataba mpya ambao utafikia mpaka mwaka 2024 na tayari kamtangaza meneja wake kwamba ni Oscar Oscar. Chico Ushindi yupo pia kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Lakini pia upande wa washambuliaji yupo Heritier Makambo Ebeneza ambaye pia amekuwa na wakati mgumu kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia Fiston Kalala Mayele naye yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Atakuwa anaingia kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union huku akiwa anafahamu George Mpole mabao 15, yeye mabao 14, hivyo atakuwa anatamani kufunga huku klabu ya Yanga ikitangazwa kuwa mabingwa. Na hicho ndicho kikosi ambacho kitakwenda moja kwa moja kwenye mchezo huo. Tunafahamu first 11 itatoka siku ya kesho, pia tutakwenda kufahamu. Kwa upande wako unadhani je, Yanga watakwenda kutoboa mbele ya Coastal Union na kutangaza kuwa mabingwa au mambo yanaweza kwenda tofauti?
Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa.